Hali ya hewa ilikuwa ni mbaya sana. Rubani aliweza tuona, alihangaika sana, sisi tulikuwepo hapa mwaloni. Hatimaye ndege mpaka ikaenda kukata kona na kuanguka pale. Lakini jamii ya wavuvi sisi tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana linapotokea janga la ajali. Huwa hatusubiri malipo, huwa hatusubiri nini. Ndio Watanzania tulivyolelewa. Kwa hiyo tulichoamua kufanya sisi baada ya ajali ile kutokea, tulikwenda kuwaokoa wenzetu. Tumefanya jitihada zetu kwa kadri ya uwezo wetu. Sasa tunashukuru serikali yetu kwa kutambua mchango wetu huo. Hatukutegemea kwamba tunaweza tukapata chochote, ila ni tulifanya kwa hisani. Endapo serikali tunaona imeamua kutushukuru, na sisi tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi kama sisi jamii ya Nyamkazi tunapenda kushukuru Watanzania wote kwa kile ambacho walichoamua kujitolea kwa serikali yetu kwa kutujali sisi. Hivyo basi kama kuna uwezekano, jamii ya wavuvi Nyamkazi inaomba iwezeshe zaidi, ipate elimu ya uokoaji, iletewe vifaa, kwa sababu ajali si ndege tu. Inaweza ikatokea ajali za maboti, wamekuwa wakizama wavuvi wenzetu, tunakwenda tunaokoa sisi kwa zana zetu za kawaida. Hivyo basi jambo lingine ambalo tungependa kuomba serikali yetu iendelee kutuwezesha hata sisi wavuvi tuweze kupata mikopo au nyavu, zana ambazo ni halali, tuweze kuvua, tuinue uchumi wetu, kwa sababu umuhimu wa wavuvi umeonekana katika jambo hili sasa, kwa sababu na sisi ni Watanzania. Mazingira yetu yalikuwa si salama, tulikuwa hatuna barabara hapa, ilikuwa ambayo ni mbovu, lakini tumetembelewa na wageni wengi, wameona changamoto tulizonazo, na sisi tunaishukuru serikali kwa kuitikia kwa haraka. Hatukutegemea jambo kama hili linaweza likatokea, na ndio maana tukapata hizo mchango wa milioni 10, na sisi kwa mawazo yetu tumeamua kufungua akaunti, ile fedha tumeiweka kwenye akaunti, ili kama kuna mdau mwingine anaweza kutuwezesha, basi tuna milango iko wazi, ili akaunti iweze kukua na tuweze kujikimu na kujinyanyua kiuchumi. Tunashukuru sana serikali yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana jamii ya wavuvi, na sisi Watanzania tumeumbwa hivyo na tumezaliwa kwa moyo huo na ndivyo tulivyolelewa. Kwa hiyo hatukutegemea kwamba sisi tunafanya hili jambo kwa ajili ya malipo. Hii ni hisani yetu na serikali nashukuru imetuelewa,